One of the big investment ambayo serikali imefanya kwenye jiji letu la Arusha kupitia mapato yetu ya ndani ni kujenga hospitali kubwa ya kitalii. Tunaanza sasa kitu kinachoitwa medical tourism, na bahati nzuri ni mita chache kutoka hapa hiki chuo. Kutoka hapa ukishuka chini kuelekea Njiro kule chini, tuna eneo ambalo tumejenga hostel ya wilaya. Sasa pale ndio itakuwa ni center ya hiki tunachokiita medical tourism. Tunajenga hoteli, tunajenga hostel kubwa ambayo itafanya wageni wote wanaotoka nje ya nchi na ndani ya nchi wenye insurance zile kubwa, zile premium zile ambazo mtu ana bima, kwa mfano amekwenda Serengeti au amekwenda Tarangire akapata shida, anaweza akafuatwa na helikopta na ikamleta haraka kwenye kituo chetu kutibiwa. Tutakuwa na madoctors wote ambao ni muhimu, ma specialist wote watakuwepo pale, na ninyi kama taasisi, kama community ya IAA mna fursa pia kupata huduma zetu pale. Huduma zetu ni nzuri, na jengo letu kwa juu litakuwa lina sehemu ya kutua helikopta, kwa maana ya kufanya atafika mgonjwa kule juu atashuka, limetengenezwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lengo letu ni nini? Ni kuattract more tourists ambao kwa sasa wanakomea Nairobi, wanakomea maeneo mengine kwa sababu ya afya zao. Mwingine anatakiwa afanyiwe check up kila baada ya wiki moja, lakini anataka kuja Tanzania. Kwa hiyo akifika pale anakomea Nairobi pale, anaangalia Zuza pale, anarudi. Tunataka sasa waje Arusha ili tuwe na fursa nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.